Kuna kitu ambayo watu wengi wala hawajaelewa, tofauti kati ya mseto na chama vyama, yani the party and a coalition kwa kimombo. Mseto yani coalition inaundwa na vyama kwa njia tofauti. Katika mfumo wa utawala wa kibunge, yani parliamentary system, kila chama inaenda kwa uchaguzi kivyake, na baada ya uchaguzi, kama hakuna chama ambayo imepata viti ya kutosha ya kuunda serikali peke yake, sasa inaanza kuzongea na vyama vingine ili waunde mseto ili waweze kuwa na idadi ya wabunge ya kutosha ya kuunda serikali. Inaitwa kwa kimombo horse trading. Lakini kwa upande mwingine, katika mfumo wa utawala wa kirais, the presidential system, ndio vyama vinafanya mseto kabla ya uchaguzi ili waweze kuweka kura zao pamoja waweze kushinda. Saa zingine wanaweza kwenda kivyao, hakuna chama ambayo itaweza kupata asilimia 51. Alafu baadaye sasa kunakuwa na marudio. Sasa mseto inafanyika wakati huo. Sasa lakini mseto si chama. Mseto mnaunda tu ili muweze kushinda uchaguzi. Mkishinda uchaguzi mnaunda serikali ya mseto, mnagawanya vyeo katika hiyo serikali, mnaendesha serikali kwa kipindi hicho mpaka ikwishe. Baada ya hiyo mnaweza kukubaliana, kila chama anaweza kienda kivyake, au kama mnataka mnamarudie tena, mnaweza kufanya hiyo. Hiyo ndio vile inakuwa. Na mseto inakuwa vile vile tofauti. Kuna ile ambayo inakuwa, kwa mfano hapa katika Kenya tuko na uchaguzi 6 ya MCA, ya bunge, ya mama, ya senator, ya gavana na ya rais. Unaweza kuwa na hiyo yani mseto ya kwa hizo vitu vyote, lakini saa nyingine unaweza kuwa tuna mseto kwa kitu kimoja. Kwa mfano kama sisi yetu ya NASA tulikubaliana tu ati rais peke yake, lakini kwa hizi viti hizi zingine MCA na ubunge tulikuwa tunashindana wenyewe kwa wenyewe huku chini. Sasa hiyo watu wengi hawajaelewa hiyo. Unasikia mara nyingine watu wanasema piga kelele ati ODM imekataa, ilivunja ahadi vile waliwekwa na kadhalika. Si kweli. Watu wengi hawajaelewa hii vizuri. Hakuna kitu ubaya ambayo ODM imefanya. Manake vile tulikubaliana kwamba huku juu tunashindana, na hiyo ikafanya sisi huku chini tunashindana, ikafanya sisi kupoteza vitu vingi. Kwa mfano viti vya ubunge hapa Nairobi tungepata vitu mingi, lakini kwa sababu Wiper inasimamisha, ODM inasimamisha, ANC na kadhalika, tunagawanya kura zetu. Mfano hapa Lang'ata, pale mko hapa, mimi nilikuwa mbunge hapa. Hapa mbunge wa candidate ODM alishindwa na kura 200. Kura 200 manake ile wa Jubilee alipata 37,700, ya ODM 37,500. Lakini wa Wiper alipata hapa karibu kura 5,000. Ambayo ingekuwa ya candidate yetu ingeshinda na vitu vingi namna hiyo. Sasa ile pesa ya political parties pale ambayo wanasema ODM ilivunja ahadi inagawanywa kulingana na kura ambayo ilipatikana kwa bunge, kwa senator na kadhalika na urais. Sasa kitu kilifanyika, sisi tulipata kura katika uchaguzi wa kwanza Agosti 8, ile ya kwanza, tukaenda mahakamani, ile ilifutiliwa mbali. Sasa ile marudio sisi hatukushiriki.
Tukaenda kwa registrar ya chama wakasema ya kwamba watumie kura tulipata katika uchaguzi ya kwanza ili tupate pesa kulingana na hiyo kura. Wamekataa. Kwa hivyo ODM haijapata hata ndururu kulingana na kura ya urais pale ambapo tulikuwa na mseto na wenzetu, kwa sababu wamesema hiyo uchaguzi ilifutiliwa mbali hesabu. Kwa hivyo hakuna pale ambayo ODM imekataa kulipa pesa kwa vyama vingine vyetu ati ODM imepata. Hiyo ODM inapata tu pesa kulingana na idadi ya wabunge ambayo wako nayo, kura ambayo wabunge peke yake. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukataa wenzetu, lakini hata hiyo vile vile tumekubaliana, ingawaje hiyo inakuja tu kwa mambo mabunge ya ODM, tumegawanya. Wiper imepata, hata ANC imepata. Sisi hatujakataa. Kwa hivyo mimi sioni pale ambayo inasemekana ati ODM imekataa kusaidia vyama vingine zake. Hatujakataa. Sisi hatuna uchoyo, hatuwezi kuwa na uchoyo kiasi hiyo. Ndio.